الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت. هي نفعها عم الجميع بفيضه وثمارها من بعد ساق أينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها والكل يذكر لو نست ما قدمت. طوبى لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi cha wasomi wa kike katika tarikh ya Kiislamu. Na baada ya kumzungumzia katika kipindi kilichopita mama wa waumini Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, ambaye kwamba umma haujapata kuona msomi zaidi yake, leo biidhnillah katika kipindi chetu hichi tutakuwa na moja katika wasomi wakubwa wa kike ambao kwamba wamepatikana katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na kama tulivyoahidi kuwa elimu zipo fani mbalimbali, tutakayemzungumzia leo ametakhassas ama amespecialize katika masala ya tiba, naye si mwingine ni Sayyida Rufaida Al-Aslamia Al-Khazrajia Al-Ansariya radhiyallahu anha wa ardaha, moja katika masahaba wa kike ambao kwamba wameishi zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumtuma Sayyiduna Mus'ab ibn Umair ambaye kwamba ni balozi wa kwanza, akatumwa Madina na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Sayyida Rufaida akapata habari ya kuwa kuna mtu amekuja kufikisha ujumbe wa Mtume ambaye kwamba yupo Makka. Sayyida Rufaida akatoka akaenda mpaka kwa Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, na kama wanavyotuambia maulama, kukapatikana hiwar na majadiliano kati yao katika masail mbalimbali makubwa, mpaka kufikia kukinai Sayyida Rufaida na Uislamu, na akawa ni mwenye kuamini. Sayyida Rufaida yasemekana alikuwa ni mmoja katika watu wa mwanzo mwanzo kuslimu katika mji wa Madina. Taban asili yake ni pale pale, na kama tulivyotaja jina ni Rufaida bint Saad Al-Aslamia. Aslamia ni nisba ya Aslam, ambayo kwamba ni moja katika makabila ya Khazraj yaliyokuwa yakiishi ndani ya Madina. Madina kulikuwa na Ansar. Ansar ni Aus na Khazraj. Yeye atokamana na Khazraj. Katika Khazraj kuna tumbo ama kabila linalojulikana kama Banu Aslam. Kwa hivyo yeye ametokamana na hao, ndio maana akaitwa Rufaida Al-Aslamia, na ameitwa Al-Ansariya kwa sababu ni katika Ansar radhiallahu anha wa ardaha. Ama jina lake ambapo kwamba ni Rufaida, maana yake katika lugha lina maana ya ata. Tena si ata peke yake, ni al-ata'u al-mutawasil, kujitolea kwa kuendelea. Ndio maana ya Rufaida, kujitolea kwa kuendelea. Na subhanallah, kama tunavyoambiwa daima, kila mmoja ana fungu katika jina lake, na huyu alikuwa ni isma ala musamma, yani lile jina limepatikana fungu kubwa la jina lake katika akhlaq zake na tabia zake. Akawa ni mwenye kujitolea kwa kiwango kikubwa katika kile ambacho kwamba anakimiliki na katika ujuzi alokuwa nao katika kunufaisha jamii. Kwa hivyo alikuwa na fungu kubwa katika mchango wake kwenye jamii ya Madina na jamii ya Kiislamu na hata isiyokuwa ya Kiislamu kwa ujumla.
Sayyidatuna Rufaida haijatajwa katika vitabu amezaliwa mwaka gani ama amefariki mwaka gani, lakini ihtimali kubwa, uwezekano mkubwa ni kuwa amezaliwa katika mji wa Madina, kwa sababu hapo ndipo walipokuwa ahli zake radhiallahu anha wa ardaha. Ama hii elimu ambayo kwamba tunaizungumzia, ambayo kwamba ametambulika nayo Sayyidatuna Rufaida radhiallahu anha, ni elimu ya tiba, medicine. Elimu kama hii alikuwa amebobea ndani yake Sayyida Rufaida, na kama wanavyotuambia maulama, ndiye msomi ama ndio tabibu wa kwanza katika tarikhi ya Kiislamu. Sio tabibu wa kike tu, ni tabibu wa kwanza, sawa kwa wanawake ama kwa wanaume, ndio tabibu wa kwanza katika tarikhi ya Kiislamu ambaye kwamba alitambulika mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali mpaka kufikia kiwango Mtume sallallahu alayhi wasallama akampa medal ama akampa zawadi, akawa amehifadhi Sayyida Rufaida mpaka mwisho, akahusia azikwe nayo zawadi ile aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Elimu kama hii ya tiba amerithi kutoka kwa babake, kama anavyotaja mmoja katika wasomi Zuhair ibn Hamdan katika kitabu chake Alamu al-Hadhara al-Arabiyya wal-Islamiyya, anasema huyu Rufaida al-Aslamia ni binti ya yule tabibu maarufu ambaye kwamba anajulikana kama Saad al-Aslami. Huyu bwana ndo alikuwa babake, na huyu alijulikana kwa tiba. Ingawa tiba yake ilikuwa imechanganya na ukohani, lakini alikuwa ni tabibu wakati huo huo, na huu ukohani ulikuwa haumridhishi binti yake Sayyidatuna Rufaida radhiallahu anha, na ndo maana yeye akawa amechukua tiba peke yake kutoka kwa babake na kuacha ule ukohani. Kwa hivyo Sayyidatuna Rufaida akasilimu kwa kupitia hiwari iliyopatikana kati yake na Sayyidina Mus'ab ibn Umair, na baada ya kusilimu, baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra akahamia Madina, Sayyidatuna Rufaida akawa ni wenye kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akawa ni katika wale wa mwanzo mwanzo walombaya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kutokamana na ujuzi wake mkubwa katika elimu ya tiba na kiwango kikubwa cha elimu ambacho kwamba amekitoa kufundisha wengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amelihifadhi jina lake likawa limedumu, latambulikana mpaka leo katika ulimwengu wote, sawa ni katika ulimwengu wa Kiislamu bali hata kwa ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu. Leo ukienda ulimwenguni, ukienda kwa mfano Berlin, utaona jina lake lipo. Ukienda UK utaona jina lake lipo. Sehemu mbalimbali utapata vyuo vimeitwa kwa jina lake, utapata mahospitali yameitwa kwa jina lake, utapata pengine ni chuo kikuu, lakini jukwaa katika chuo kikuu hicho kimeitwa kwa jina lake, pengine ni zawadi, lakini zawadi ile imepewa jina lake. Leo ukienda Jordan kwa mfano, katika mji wa Ar-Rasifa, utapata kuna college nzima inayojulikana kama Kulliyat Rufaida Al-Aslamia liltamrid wal-Qibala. Kuna college nzima ambayo kwamba imepewa jina lake inayosomesha nursing, inayosomesha masala ya mazazi. Kwa hivyo Sayyidatuna Rufaida Al-Aslamia ametambulika ulimwengu mzima, bali moja katika manasi wakubwa wa Uingereza anayejulikana Bethan, ana kitabu chake amekiita The Student Nurse Handbook. Ni kitabu maarufu ulimwenguni. Ndani ukisoma katika kitabu hicho utapata amemsifu na kumtaja Sayyidatuna Rufaida na kumtambua kama mmoja katika matabibu wakubwa wa kike na katika manasi wakubwa wa kike radhiyallahu anha wa ardaha. Sayyidatuna Rufaida alimfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kutaka ruhusa ya kujitolea katika kutibu haswa haswa wale ambao kwamba wanapatwa na majeraha katika ghazawat. Na ilipofika wakati wa ghazwat Khandaq ndo alidhihiri zaidi Sayyidatuna Rufaida radhiallahu anha, akawa ni mwenye kuweka khaima kamili, tent kamili ambalo kwamba litakuwa ni lenye kutibu watakaopatwa na majeraha katika vita kama vile. Na maulama wanatuambia khaima ama tent ya Sayyida Rufaida ilikuwa ndio mustashfa ama ndio hospitali ya kwanza katika tarikhi ya Kiislamu.
radhiallahu anha wa ardaha. Bali katika vita hivyo hivyo vya Khandaq, Sayyidatuna Rufaida anataja Ibnu Ishaq katika saira yake, asema alipopatwa na jeraha baya Sayyiduna Saad ibn Muadh, moja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mabwana wa Ansar, ambaye kwamba alipofariki Mtume alituambia ihtazza arshur rahmani limauti Saad, arshi ya Mwenyezi Mungu imetingishika kwa kufariki Saad. Saad alipatwa na jeraha katika bega lake, alipigwa mshale ambao kwamba ni mbaya katika bega lake, kwa unaweza kumpelekea kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba zake, mchukueni Saad mumpeleke katika hema ya Rufaida. Hii inatosha kuwa ni shahada na certificate kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumtambua Sayyidatuna Rufaida, lakini na vile vile kutambua uwezo wake katika swala la elimu. Akachukuliwa bwana kama yule akapelekwa mpaka katika khaima ya Sayyidatuna Rufaida na akamtibu mpaka kuweza kumhifadhi maisha yake, na alikuwa yuko katika hali mbaya ambayo kwamba inaweza kumpelekea kufariki. Kwa hivyo jiulize, ni wangapi ambao kwamba Sayyidatuna Rufaida kwa kupitia ujuzi wake na elimu yake ameweza kuhifadhi maisha yao baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa, na si katika Ghazwat Khandaq peke yake, bali hata katika Ghazwat Khaybar Sayyidatuna Rufaida alikuwepo, na si yeye peke yake. Yeye kwa kuwa ana elimu kama ile, aliitoa elimu ile kwa wengine, akawafundisha wengine. Kwa hivyo alipotoka kwenda Khaybar, alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda kuhudumikia, kwa sababu kunaweza kuwa na zaidi ya mmoja ambaye kwamba inahitajia kuhudumikiwa. Akatoka Sayyidatuna Rufaida na wanafunzi wake. Kwa hivyo alikuwa ni profesa katika tiba, aliweza kuunda chuo kamili cha tiba na kusomesha. Kwa hivyo katika aliosomesha alikuwa ni mama waumini Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, na tumetaja katika kipindi kilichopita kwa Sayyida Aisha katika elimu alizokuwa nazo ni elimu ya tiba. Amefaidika kutokamana na Sayyidatuna Rufaida taban, na kabla ya Sayyida Rufaida amefaidika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Lakini vile vile katika walopata kusoma elimu hii ya tiba kutoka kwa Sayyida Rufaida ni Ummu Atiya. Ummu Atiya alikuwa ni katika matabibu wakubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, bali alibobea zaidi katika tiba ya macho, kwa hodari sana katika tiba ya macho. Vile vile Ummu Sulaim katika wanafunzi wa Sayyidatuna Rufaida. Vile vile Ar-Rabi' bint al-Muawidh au bint Muawidh, moja katika masahaba wa kike ambao kwamba walikuwa ni mahodari katika tiba na ni katika wanafunzi wa Sayyidatuna Rufaida. Vile vile Muadha al-Aslamia na wengineo wengi ambao kwamba wamefundishwa elimu kama hii ya tiba na Sayyidatuna Rufaida al-Aslamia, na akawa ni mwenye kuwachukua katika khima yake pindi anapokwenda kutibu watu. Na katika mambo makubwa ama masomo makubwa aliyotufundisha Sayyidatuna Rufaida ni kujitolea katika hata upande wa mali yake. Yani Sayyidatuna Rufaida hakuwa ni mwenye kujitolea katika ujuzi wa tiba peke yake radhiallahu anha, bali kama wanavyotaja maulama alikuwa ni tharia, alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa na mali mingi. Kwa hivyo alikuwa akijitolea hata mali, katika mali yake, akipandisha mangamia ama akiwabebesha mangamia vifaa vya tiba, akiwabebesha kama kutahitajia vitambara, kama kutahitajia madawa, kama kutahitajia mitishamba, yani kila ambacho kwamba kinatumika katika tiba, alikuwa akiwabebesha mangamia akienda nao katika khema yake na akijitolea bure, hakuna anayelipa katika kutibiwa katika khema yake ama katika hospitali yake kwa lugha sasa, radhiallahu anha. Kwa hivyo hakujitolea kiujuzi tu wa tiba, bali alijitolea kwa hali na mali katika kuhudumikia jamii radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo haya ni masomo ambayo kwamba anatupa Sayyidatuna Rufaida, ambayo kwamba kila mmoja atakikana anufaike nayo. Kwa wale ambao kwamba wanatizama kipindi kama hichi na ni wasomi wa tiba, watakikana wasome kutoka kwa Sayyidatuna Rufaida swala la kujitolea, swala la kufanya kwa ikhlasi. Wengi siku hizi wamekuwa wamefanya tiba ni biashara. Hakuna tena swala la kujitolea. Naam, wapo wanaojitolea na tuwaombea Mwenyezi Mungu na awatakabalie amali yao kama hii ya khairi, Kwa kufanya camps za kutibu na nini, lakini tunasema kuna wengi ambao kwamba wamefanya hii tiba ni biashara, na maradhi yamekuwa ni mingi siku hizi na watu wanapata shida katika kutibiwa. Kwa hivyo watu watakana kujifundisha kutoka kwa Sayyidatuna Rufaida kujitolea radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo Sayyida Rufaida alipokwenda katika Ghazwat Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita kama vile alimpigia fungu Sayyida Rufaida kama mujahidin, kama vile anavyopewa mwanamume ambaye kwamba amepigana katika ile jihadi, katika ngawira zile ama ghanaim zilizopatikana, vile vile Sayyida Rufaida Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjalia fungu lake zima, yani Mtume akamhesabu na yeye ni mujahida katika wale mujahidin, kutokamana na kazi kubwa ambayo kwamba ameifanya radhiallahu anha wa ardhaha. Na hii ni shahada nyingine kutoka kwa Mtume ya kutambua kazi ya Sayyidatuna Rufaida radhiallahu anha wa ardhaha. Na subhanallah, kutokamana na kazi yake kubwa na kutokamana na mawakif zake, ikawa leo mpaka maulama wa fiqhi wakawa wanatutolea masaili ya fiqhi kutoka kwa khaima la Sayyidatuna Rufaida na kutokamana na kazi yake. Ndio leo maulama wa fiqhi wanakuja wanasema inafaa mtoto wa kike ama mwanamke kusoma elimu ya tiba. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidatuna Rufaida alikuwa na elimu hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia katika elimu hiyo. Jambo lingine maulama wa fiqh wanatuambia inafaa kwa tabibu wa kike kumtibu mgonjwa wa kiume inapokuwa inahitajika hilo, kwa sababu Sayyidatuna Rufaida alitibu masahaba akiwemo Sayyiduna Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Bali katika mambo makubwa ambayo kwamba yamesajiliwa na tarehe ni kwa Sayyidatuna Rufaida radhiyallahu anha aliwekewa khaima katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutibu, na ndio anasema ndio hospitali ya kwanza katika tarehe ya Kiislamu. Sayyidatuna Rufaida aliwekewa hema, aliwekewa tent katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutibu. Na hata Sayyidina Saad ibn Muadh radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, mwekeni katika khaima ya Rufaida ndo apate kuwa karibu na mimi nipate kumtembelea kila baada ya muda. Na pia hapa wakaja maulama wa fiqhi kutoka na nini na hukumu nyingine kusema kuwa inajuzu katika msikiti kutengwa sehemu kukawekwa kama ni tent ama kukawekwa kama ni clinic kwa ajili ya kutibu watu. Wakatoa hukumu hiyo katika kisa kama hichi cha Sayyidatuna Rufaida na khaima yake katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kubwa aliyochangia na kuitoa imesaidia pakubwa leo kufikia elimu ya tiba hapa ilipofikia. Akasomesha hawa tuliowataja na hawa akawasomesha wengi wengine, ndo tukafikia katika kiwango kikubwa mpaka ikafika kiwango anakuja mwanachuoni anatunga kitabu kizima katika kueleza maulama waliobobea katika tiba, sawa ni wa kiume ama ni wa kike. Uyunul Anba fi Tabaqati al-Atibba cha Ibnu Abi Saiba. Bali wakati wa Al-Muqtadir Billah, moja katika makhalifa wa daula ya Abbasia radhiallahu anhu, kulipatikana kosa, mmoja katika wagonjwa akapewa dawa kimakosa ikasababisha yeye kufariki. Habari ilipomfikia Khalifa Al-Muqtadir Billah akakasirika, ama likamuudhi jambo kama hilo, akamtuma tabibu mkubwa wakati ule Sinan ibn Qurra, akamwambia wafanyie mtihani, wafanyie interview matabibu wote walioko mjini, kisha wale utakaowapa vibali ndio watakaofanya kazi katika upande huu wa tiba, ambapo kwamba hutowapitisha basi hawataruhusiwa, ili lisitokee tena kama lile. Ndani ya Baghdadi waliofanyiwa mtihani wakati huo wakafaulu walikuwa ni matabibu 850. Hii idadi inatosha kukupa fikra kiwango gani ambacho kwamba umma wa Kiislamu ulifikia katika elimu ya tiba katika zama kama hizo. Kwa hivyo kuna haja kurudi katika kuisoma kwa wingi, na alhamdulillah siku hizi tunaona vijana wengi wa Kiislamu, sawa ni wa kiume ama ni wa kike, wanajituma Katika kusomea swala la tiba. Wallahi ni jambo zuri ambalo kwamba lenye kufungua nyoyo na lenye kufurahisha. Lakini katika malalamishi ambayo kwamba tunayapata mara nyingi tukitembelea katika vyuo vikuu, na nimependa kuliashiria katika halaka hii ya Rufayda Al-Aslamia, ni kuwa wengi katika mabinti wa Kiislamu hawako tayari kuwa magaino, hawataki kusomea tiba ya upande huo. Na hili ni kadhia ama hii ni kadhia muhimu sana ambayo kwamba leo wake zetu, banati zetu, mama zetu wanapotaka kujifungua ama wanapokuwa katika hali ya ujauzito, watarudi kwa nani? Waende kwa mwanamume wakafungue uchi wao, waende kwa mwanamume wakaonekane aura yao. Ikiwa hatutakava sisi upande wetu, ikiwa mabinti wa Kiislamu hawatajitokeza kwa wingi kusomea kadhia kama hii, nani mwingine ambaye kwamba ataziba? Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba wanataka kusomea elimu ya tiba ama wana azma kusomea elimu ya tiba, tunawaambia haswa kwa upande wa watoto wa kike, jitoleeni kwa wingi kusomea upande huo, na tuchukue kiigizo chema kutoka kwa Sayyidatuna Rufayda Al-Aslamia katika kujitolea katika kutibu watu, katika kujitolea kwa hali na mali, katika kujitolea katika kusomesha, kujitolea katika kila upande, ili tupate watu ambao kwamba wataweka tarehe kama huyu, kama Sayyidina Abu Bakr Razi, moja katika matabibu wakubwa ambao kwamba hajaonekana mfano wake katika tarehe, na ndio wa kwanza kuvumbua nyuzi za kufanya upasuaji na mengine mengi. Hii tarehe kubwa ambayo kwamba imewachwa na maulama wa Kiislamu katika tiba, tunafaa kuihuisha kwa kufuata ama kwa kujiiga na viigizo vyema kama hivi vya kina Sayyidatuna Rufayda Al-Aslamia radhiyallahu anha wa ardhaha. Mwenyezi Mungu amrahamu Sayyida Rufayda Al-Aslamia, amweke pema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri kwa kila mgonjwa ambaye kwamba amemtibu na kumuondolea maumivu, na alitibu wagonjwa kila sampuli, aliyevunjika, aliyepasuka, aliyekuwa na homa, yani kila sampuli ya ugonjwa alikuwa kitibu Sayyidatuna Rufayda radhiallahu anha. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kila mgonjwa ambaye kwamba amemtibu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلص. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت.